Alafu yule mtoto akarudi na ujauzito, lazima utaumia sana, utaumia sana.
Sitamuelewa, sitamuelewa.
Sasa sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wewe mwanadamu, sisi wanadamu, Mungu ametuumba kwa gharama kubwa sana.
Me.
Mungu katutengeneza kwa gharama kubwa sana.
Me.
Mungu kakuumba kwa gharama kubwa sana. Anapoona yule mwanadamu ambaye kamuumba kwa gharama, alafu anakuta ameshika sigara, Mungu anashtuka.
Me.
Hebu tuulize, ngoja nikuulize kitu kimoja. Ushaona katoto kadogo kakizaliwa kanapokuwa kazuri?
Kanakuwa kazuri sana.
Ushakuona katoto kadogo kakizaliwa kanapokuwa kazuri?
Unaweza ukakaramba.
Ushakuona katoto kadogo kakizaliwa kanapokuwa kachanga vile kazuri? Mungu ametuumba kwa gharama kubwa sana.
Me.
Baadaye anapoona miili yetu tunaitumia kwa uzinzi.
Me.
Baadaye anapoona miili yetu tunaitumia kwa pombe.
Me.
Baadaye anapoona miili yetu tunaitumia kwa madawa. Baadaye anapoona miili yetu tunaitumia kwa matumizi ambaye hakukusudia. Ndio maana kuta wanadamu leo wanakufa wakiwa na miaka midogo kwa sababu ya hasira ya Mungu.
Me.
Wanaitumia pumzi vibaya.
Me.
Usione watu wanakufa kabla ya umri wao, ni kwa sababu hasira ya Mungu imewaka juu yao, kwa sababu pumzi wanaitumia vibaya, kwa sababu pumzi wanaitumia vibaya. Maana kusudi la Mungu kukufanya uwepo duniani, kusudi la kwanza kabisa, kusudi la kwanza kabisa, Mungu alitaka mwanadamu amwabudu Mungu.
Me. Amina.
Ngoja nikwambie, sikiliza, ngoja nikwambie. Unajua mimi zamani kabla sijaokoka nilizania usela ni ujanja, lakini kumbe nilikuwa natumia vibaya pumzi ya Mungu.
Me.
Kwa nilijikuta nimezeeka kabla ya umri. Zile pombe nilizokuwa nakunywa, yale mataputapu niliyokuwa nakunywa, nikajikuta nimeanza kuzeeka kabla ya umri.
Me.
Kwa sababu gani? Nilikuwa nautumia mwili vibaya na kusudi ya Mungu alivyoniumba.
Me. Amina.
Nikajikuta naanza kuzeeka, nikajikuta naanza kuzeeka, nikajikuta naanza kukongooka kwa sababu ya matumizi mabaya ya pumzi.
Me. Me.
Ndio maana unakuta kijana mdogo meno mawili yametoka.
Kweli kweli kweli.
Sasa unajiuliza akifika miaka 80 ati itakuwaje?
Atakuwa kikongwe.
Unakuta kijana mdogo jino moja limeshatoka. Unasema sasa akifika miaka 70 itakuwaje?
Kikongwe huyo.
Sikiliza nikwambie, mabaya mengi yanatukuta katika mwili ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya pumzi ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
Me. Kweli kweli kweli.
Mabaya mengi leo, sikiliza, wazo la Mungu, mpango wa Mungu, kusudi la Mungu, alitaka mwanadamu aishi miaka mingi iliyojaa neema na baraka.
Amina. Amina, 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 amina.
Wazo la Mungu, kusudi la Mungu, mpango wa Mungu.
Me.
Daudi anasema, Ayubu anasema tutafika kaburini wenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake.
Amina. Me.
Anasema tutafika kaburini umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake.
Me.
Lakini leo cha ajabu na cha kushangaza, leo wazee wamekuwa wakizika vijana baada ya vijana kuzika wazee.
Kweli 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 kweli.
Sikiliza nikwambie, leo wazee wamekuwa wakizika vijana baada ya vijana kuzika wazee.
Kweli.
Kwa sababu gani?
Kweli kweli kweli.
Dhambi zimekuwa sababu za vifo vingi vya ajabu ajabu.
Me.
Dhambi zimekuwa sababu za vifo vingi vya vijana wanakufa mapema kwa sababu ya dhambi.
Amina, amina.
Kwa sababu ya dhambi vijana wanakufa mapema kwa sababu ya dhambi.
Amina. Kweli kweli kweli.
Nami nasema hivi, kama sio Yesu wa msalaba, kama sio huyu Yesu wa Kalvari, kwa yale maisha ya pombe nilizokuwa nakunywa, kwa yale maisha ya bangi nilizokuwa navuta, kwa yale maisha ya wizi niliyokuwa nafanya, kama sio Yesu wa Kalvari, kama sio Yesu wa msalaba, ningelikuwa nimefia mbali siku nyingi, ningekuwa nimekufa mbali siku nyingi.
Amina. Amina. Me. Kweli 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 kweli.
Ndio maana nakwambia, cha ajabu na cha kushangaza, leo vijana wamekuwa wakizikwa na wazee.
Kweli kweli kweli.
Mzee mmoja tulikuwa Mbeya Airport tunamzika kijana mmoja. Mzee aliongea kwa huzuni na masikitiko makubwa, akasema leo vijana tumekuwa tukiwazika, wakati vijana ndio wakutuzika, lakini vijana wamekuwa tumekuwa tukiwazika.
Me.
Nini kinachopelekea? Nini kinachopelekea? Hakuna mchawi mwingine, mchawi mkubwa ni dhambi.
Me. Ni
Dhambi ndio njia pekee. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna biashara isiyokuwa na mshahara.
Kweli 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 kweli.
Hakuna biashara isiyokuwa na mshahara. Biblia yangu inaniambia ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni magonjwa yaliyo juu ya mwili wako.
Amen, amen, amen.
Lakini ukimwamini Yesu msalaba, lazima abadili historia yako.
Amen.
Sikiliza nikwambie, usione mabaya mengi yanawakuta watu, ni kwa sababu watu tumekuwa na matumizi mabaya ya mwili, tumekuwa na matumizi mabaya ya mwili.
Kweli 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 kweli. Amina.
Mungu alikupa kinywa kizuri, Mungu alikuumba mdomo mzuri, lakini unakuta kijana na mdomo wake mzuri anatukana matusi mazito.
Amen.
Kijana anatukana matusi mazito, anatukana matusi ya ngono ya kina mama, anatukana analopoka tu, mdomo unalopoka tu, unalopoka. Unakuta kijana mdomo wake unalopoka matusi mazito. Sikiliza nikwambie, hata mimi wa maisha niliishi, lakini aliishia kuniletea laana.
Amen.
Nilikuwa najua na msela, kumbe ni mjinga.
Kweli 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 kweli.
Nilikuwa najua na msela, nilikuwa siwezi kukamilisha mada bila tusi.
Ulizidi kuchoka. Kweli
Nilikuwa siwezi kusifia kitu bila tusi.
kweli.
Nilikuwa siwezi kumpongeza mtu bila tusi.
Amen.
Nikimpongeza sana mtu lazima nichanganye na tusi. Hapo naona ndio nimesifia. Hapana, unajiletea laana, unajiletea laana, unajiletea laana. Mungu hajakupa kinywa cha kutukania matusi.
Eh.
Mungu kakupa kinywa cha kumsifu Mungu. Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Amsifu Bwana. Amen.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Amen.
Kila mwenye pumzi amtaje Bwana.
Amen.
Kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi, ndipo utajua kila mwenye pumzi. Kumbe lengo la pumzi ya Mungu kazi yake ni kumsifu Mungu.
Ni kumsifu, ni kumsifu.